Mtumishi wa Mungu, ni wakati ambapo nasikia ndani yangu kuachilia neno la Bwana kwa ajili yangu, kwa ajili yako pia. Ni wakati ambapo acha tuweze kuomba sasa. Mungu uliye hai, Baba wa neema yote, tunakuhitaji Mungu uketie juu mbinguni Bwana, wakati huu na sahihi Bwana e Mungu, zaidi ya vile ambavyo Bwana mimea inahitaji umande Bwana, neno lako likaachilie uhai ndani yetu Bwana, neno lako Bwana likaachilie nguvu ndani yetu Bwana, neno lako Bwana likalitukuze jina lako takatifu e Bwana. Ninaomba Baba ukanitumie chombo tu e Bwana. Inawezekana Bwana kuna mtu ambaye amekata tamaa Bwana, kwa neno lako Bwana ukamwinue tena. Inawezekana kuna mtu ambaye Bwana hakujui Jehova, kwa neno lako Bwana ukamfanye kujua. Inawezekana kuna mtu ambaye Bwana hana majibu ya nini afanye Bwana, lakini Mungu uliye hai, ninaomba Baba ukajidhihirishe Bwana. Tuna kiu nawe Yesu Kristo aliye hai, kukujua, kupokea kutoka kwako e Bwana. Wewe ni utoshelevu wetu e Bwana, wewe ni utoshelevu wetu e Bwana. Utujalie neema na kibali na kutukuza Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Mpendwa mtumishi wa Mungu, ni wakati ambapo tunaenda kwenye somo letu ambalo tulianza jana lenye kichwa kinasema tutendeje ndugu zetu. Neno hili linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na kuanzia mstari wa 36 hadi 43. Lakini kwa siku ya leo Mungu amenipa ujumbe, nimesikia ujumbe ndani yangu wenye kichwa cha somo kinasema Mungu amemfanya. Mungu amemfanya. Ni mwendelezo wa hili somo la tutendeje ndugu zetu. Nitakusomea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 36. Maandiko yanasema hivi: basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya, Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanatufunulia kitu cha ajabu ya kwamba huyu Yesu ambaye ni Bwana na Kristo, before hajawa Bwana na Kristo, alisulubishwa na watu waliomkataa, alisulubishwa, aliteswa, lakini pamoja na hayo Mungu akamfanya. Mungu akamfanya kuwa Bwana na Kristo. Tunaona kwamba Yesu hakujifanya awe Bwana na Kristo, bali Mungu alimfanya. Maanake Kristo, Yesu Kristo amefanywa na Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Ile nguvu tunayoitia katika jina la Yesu Kristo na kuona wagonjwa wanapona, viwete wanatembea, si kwamba iko imetoka kwake tu automatically, bali ni Mungu aliifanya. Lakini pia tunajifunza kitu kimoja kwamba ilikuwaje Mungu akamfanya? Ilikuwaje Mungu akamfanya? Kuna siri moja tu. Mungu alimfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Kristo kwa sababu aliyefanya mapenzi yake Mungu. Hicho ndicho kilifanya Mungu amfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kadhalika tunajifunza nini kwenye maisha yetu? Kuna mambo mengi ambayo tunatamani Mungu afanye. Kuna mambo mengi ambayo tunatamani tuyafanye, lakini kama Mungu hatatufanya hatutafanyika. Kuna Mungu anayeweza kutufanya, kuna Mungu anayeweza kutufanya, lakini lazima tuyafanye mapenzi yake aliyetupeleka. Kilichofanya watu wamchukie Yesu si kwa sababu aliwakosea, bali kwa sababu alisimamia kile ambacho Mungu amemtuma kufanya. Kadhalika mpendwa, umemwamini Yesu, Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ufanye. Ili Mungu akufanye, lazima na wewe ufanye kila alichokwambia kufanya. Katika hapo utamuona Mungu. Kuna baadhi ambao mmefuatilia ushuhuda wangu ambavyo namna ambavyo Mungu alinifungulia mlango mwaka huu wa kuwa sehemu ya huduma ya Reinhard Bonnke Christ for All Nations kupitia ndoto, ambapo niliota tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 ya kwamba nimehudhuria mkutano wa Reinhard Bonnke. I mean, nilikuwa nimeusikia mkutano wa Reinhard Bonnke na kwenye ndoto nilikuwa najiandaa niende ili nikamuone kwa ajili ya mambo matatu niliyoambiwa kwenda kumuona. Cha kwanza nimsikilize anavyohubiri. Cha pili aniombee ili nami nifanye kazi ya Mungu kama anavyoifanya yeye, nihubiri kama anavyohubiri yeye, nifanye mikutano kama anavyofanya yeye. Lakini jambo la tatu nimshirikishe kwa habari ya kupata vyombo. Nilipoamka ile ndoto ilikuwa sio kama ndoto tena kwangu, maana kulikuwa na ule uhalisia. Kwa nikaiandika kwenye notebook yangu na baadaye nikaendelea kuomba, maana nilikuwa kwenye maombi ya kuombea huduma. Lakini kupitia ndoto hiyo imenifungulia mlango wa kwenda South Africa na kusoma School of Evangelism ya hiyo huduma na hata kuhitimu. Tulihitimu tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Nini maanake? Si katika huu ushuhuda inatufundisha kwamba sikujifanya mimi niwe sehemu ya hiyo huduma, ila Mungu aliamua anifanye kuwa sehemu ya hiyo huduma kupitia ndoto. Manake nyuma ya ndoto kuna kitu kilichomfanya Mungu anifanye. The same applies. Kuna mambo ambayo tunatamani tufanye, lakini tunamhitaji Mungu atufanye tuwe. Inawezekana kuna jambo ambalo unatamani Mungu akufanyie kwenye maisha yako, lakini before, inawezekana unahitaji lile swali la kwamba tutendeje ndugu zetu, maana kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye. Petro aliwaambia kwamba kabla hajawaambia kwa habari ya kupokea kipawa cha Roho, aliwaambia tubuni, mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Maana yake before hujapokea kipawa cha Mungu, before Mungu hajakufanya kuwa kitu fulani, kuna vitu kunatakiwa ufanye. Mpendo mtumishi wa Mungu, tuko kwenye nyakati ambazo uovu umekithiri, watu wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, na tuna changamoto nyingi. Sio kwamba Mungu hawezi kuzitatua hizo changamoto, hiyo ni kwa sababu tumeziba masikio kujua nini cha kufanya ili Mungu afanye pia kwetu. Hata Ibrahimu, kabla Mungu hajamfanya kuwa baba wa mataifa, kabla Mungu hajampa nchi ile ya ahadi, Mungu alimwambia kwanza atoke. Alimwambia toka. Maanake lazima uchukue hatua. Kuna hatua ya kutoka, kuna hatua ya kupewa nchi. Means before hujatoka kwenye jamaa yako, hiyo nchi anayokupa Mungu huwezi ukaiona. Ninapozungumza nawe, yamkini unasikia ndani yako kuna jambo Mungu amekuwa akikwambia, acha hii dhambi, acha hili, fanya hili. Ni wakati wako. Lakini inawezekana umepoteza imani kwa Mungu, unaona kama kila kitu hakiwezekani. Mpendwa mtumishi wa Mungu, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mimi sikuwa nimetegemea mtu atatokea kunilipia ada ambayo ni sawa na thamani ya Tanzania shilingi milioni 8 kwa kimakosa, yani anamlipia mtu mwingine akalipa mara mbili, na hiyo hela ikakaa benki kwenye akaunti ya chuo miezi 5 bila kuitoa, anamwambia wamrudishie, yani haelewi, anasikia msukumo humu ndani. Na mimi nilikuwa sijakutana naye wala simfahamu, ni mtu wa Marekani. Nilikutana naye nilipokuwa naenda Uganda ili kuona hiyo ndoto inatimiaje, baada ya kuona posta ya mkutano huo mwezi mmoja na sehemu imetimia. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya, weka imani kwake. Mungu anaweza kumfanya mtu. Ni wakati ambapo naenda kuhitimisha kwa maombi. Unasikia ndani ya nini ndani yako? Ndani yako Mungu anakwambia nini? Yamkini kuna jambo Mungu anakwambia nataka nikufanye. Chukua hatua ya kumwamini. Then nenda mbele za Mungu muulize, nitendeje? Nilisema jana kwamba kuna namna mbili tu ya kujua yapasao kutenda. Mmoja, mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu anayejua nini ufanye. Mbili, Mungu.
Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anajua nini ufanye, ndio maana hawa watu walimuuliza Paulo, Petro kwamba tutendeje ndugu zetu. Walijua Petro anajua, maana alikaa na Mungu. Lakini pia unaweza ukaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nitendeje. Kwa namna mbili unaweza ukapata matokeo. Kuna wakati wanadamu wanaweza wasikuambie cha kufanya, ili ukienda mbele za Mungu atakwambia cha kufanya. Ninaomba niombe nawe. Inawezekana unahitaji lolote lile, nitaomba kwa ujumla na Mungu atakuhudumia. Kuna shuhuda mbalimbali ambazo nimekuwa nikizipokea kwa watu ambao ninaomba nao, na Mungu anafanya si kwa sababu ya imani zetu kubwa, bali kwa sababu tumemwamini yeye. Si kwa imani kubwa tulizonazo kwa watu, bali kwa imani kubwa ambayo tumeweka kwake. Kuweka imani kwa Yesu na Yesu atatenda kwako. Acha niombe kwa ajili yako. Utaweza kunifuatisha maneno haya before.